Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine ambao tunakukaribisha katika kipindi hiki cha Tusome Biblia, na wasalimu popote mlipo. Hebu Mungu azidi kuwaongoza mnapo tazama kipindi hiki, tunapoendelea kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki cha Tusome Biblia. Na kabla hatujaanza, tunaomba tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa kutufikia siku ya leo. Tunapoanza kujifunza kipindi hiki, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Basi, sasa hivi tunataka tuendelee siku ya leo kwa kipindi chetu cha Tusome Biblia. Na mada yetu ya siku ya leo ni juu ya mpango wa Mungu kuokoa mwanadamu. Hiyo ni mada yetu ya siku ya leo. Wakati mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu akapanga mpango ya kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu amepanga mpango ya kumwokoa mwanadamu. Utangulizi ni Luka 3:6. Utangulizi. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Na wote mwenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Hiyo ni Luka 3:6. Kwa hivyo wote mwenye mwili, wote walioanguka, wote ambao hawakuwa na matumaini watauona wokovu wa Mungu. Mungu mwenyewe alipanga mpango ya wokovu ili mwanadamu aweze kuokolewa, hata ilipokuwa kwamba wanadamu alikuwa apotee milele. Kwa sababu mwanadamu alipaswa kupotea milele sababu ya dhambi, lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu akapanga mwanadamu aweze kuokolewa. Kuna hatua 7 ambazo nataka tuangalie juu ya mpango wa Mungu ya kuokoa mwanadamu. Hatua ya kwanza, Mungu kwa upendo mwingi alipanga mwanadamu aokolewe wakati alipotenda dhambi. Wakati mwanadamu alipotenda dhambi. Kabla ya hiyo, Mungu mwenyewe alipanga ili aokoe. Ni kama wakati mtu ameangukia shimo na ameumia huko, watu hawataenda chini ovyo ovyo, wataketi chini na kupanga tutaenda namna gani chini ili tuweze kumuondoa huyu mtu katika shimo. Mwanadamu alipoanguka dhambini, alianguka katika shimo, na Mungu mwenyewe akapanga mpango ili huyu mtu aliyeanguka aweze kuokolewa. Kwa hivyo Mungu alikuwa na mpango ya kuokoa mwanadamu. Warumi 5:8 nasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Lakini neno hiko hapa, Mungu anaonyesha pendo lake. Wokovu wa Mungu kwa mwanadamu ni kuonekana kwa pendo la Mungu. Yeye ametuonyesha pendo lake kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mwanadamu aliokolewa hata kama alipokuwa mwenye dhambi. Mungu alimpenda mwenye dhambi kabisa. Nataka nikueleze hivi, Mungu alipenda mwenye dhambi lakini hakupenda dhambi. Na ndiye alipanga mpango ya kumwokoa mwanadamu ili dhambi iweze kuondolewa na mwanadamu aweze kuishi milele, aweze kurudishwa katika hali yake. Ndiyo mpango yote ambayo inafanywa, ambayo inaitwa the story of redemption, mpango ya wokovu au historia ya wokovu. Ni kwamba Mungu alifanya kazi nzuri sana ya kutengeneza maisha yako ili uweze kuokolewa. Ukisoma kitabu cha Tito 3:4 nasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Lakini wema wake Mwokozi wetu ni wema, ni grace. Maana ya wema ni neema au grace.
Lakini katika neema yake Mwokozi wetu Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ambaye ni Mwokozi wetu ana wema nyingi sana. Wakati mwingine nimesikia watu wakisema kwamba Mungu ni Mungu akuua. Chungana. Usipochungana Mungu atakuua. Mungu si muuaji, ndugu zangu na dada zangu. Mungu ni Mwokozi. Mungu haui. Shetani peke yake ni muuaji. Ndio nasema kwamba ni kwa upendo wake kwa mwanadamu. Kwa hivyo umeokolewa kwa upendo wake. Mungu ana upendo, alikupenda hata kama ulikuwa mwenye dhambi. Wote wamependwa. Kwa hivyo hiyo upendo wake ulifunuliwa wakati ambapo alituokoa. Hatua ya pili, wokovu ulipangwa na mbingu hata kabla ya kuumba kwa ulimwengu. Mbingu ilipanga mwanadamu aokolewe hata kama dunia haijaumbwa. Kwa sababu kabla ulimwengu uliumbwa, Mungu aliona mapema, akaona uasi wa Ibilisi Shetani. Akaona jinsi Hawa na Adamu watashindwa na huyo Ibilisi. Lakini angezuia, lakini aliruhusu kila mtu aweze kukata. Unajua Mungu alipoumba mwanadamu, hajaumba mwanadamu kama robot mwenye anaweza chenye anafinya tu ndio ufanye chenye anahitaji. Mungu aliumba mtu akiwa na kitu ambacho inaitwa free will. Unaweza chagua kutumikia Mungu au usitumikie. Sasa aliona mapema kwamba huyu mtu atachagua baadaye kuanguka. Na akichagua kuanguka ni kwa sababu hakuwa anajua, angechagua uasi, lakini angejua kwamba atapotea milele. Na tukisoma kitabu cha Efeso 1:4 nasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hivyo kumbe alituchagua mapema hata kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Kwa hivyo kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, Mungu alituchagua tuokolewe. Kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, Mungu alipanga sisi tuokolewe katika pendo. Ufunuo 13:8 nasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Mwana kondoo aliyechinjwa ni Yesu tangu msingi wa dunia. Mbingu ilipoona kwamba mwanadamu ameanguka, ndio mwana kondoo ambaye ni Yesu akaambia kwamba utajitoa sasa. Wewe si Yesu akajitoa, akasema sasa nitakufa, nitakuwa mwana kondoo. Ndio kusoma anasema kwamba mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Ilikuwa ni heri kwamba dhambi ya ulimwengu ichukuliwe na mkombozi, na Yesu ambaye ni mwana kondoo. Kwa hivyo mwana kondoo wa Mungu ni Yesu. Kwa hivyo ni kwamba mwanadamu alichaguliwa hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu alipanga uokolewe kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu alipanga uweze kuenda mbinguni. Mungu alipanga uweze kuwa na uzima wa milele. Hata kana kwamba shetani alikuwa ameteka nyara dunia. Shetani alikuwa anasema sasa si Adam alianguka, sasa aende jehanamu apotee milele. Lakini Mungu alipanga hiyo hata kabla ya hiyo, ili iwe ni style nzuri ya kuweza kuleta wokovu ambao ni wa maana. Kwa maana kwa Mungu kuokoa mtu ni uzima, kuleta uzima kwa binadamu ni bora kuliko mauti. Hatua ya tatu, Mungu alipanga kuokoa mwanadamu alipomvalisha nguo wakati walipokuwa uchi. Mwanadamu alipokuwa uchi, unajua walipokula tunda, Adamu na Hawa walipokula tunda wakajiona wako uchi. Wacha nikuulize, unataka kunieleza Adamu alipoumbwa hakuwa na nguo? Hakuwa na nguo? Alikuwa anakaa tu hivi. Yes, Adamu alikuwa na nguo ambayo ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Alikuwa na nguo ya mbingu ambayo ilikuwa inafunika uchi. Lakini alipokula tunda sasa, ile mavazi ya kimbingu, ile nuru ya kimbingu ikaondoka. Sasa kwa sababu ametenda dhambi na amepotea na kilikuwa kifo, akawa uchi. Walipojiona wakajiona kwamba wako uchi, hawana kitu chochote. Yeye na Adamu na mkewe. Lakini sasa Mungu alipoona ako uchi, alipanga kumvalisha. Sasa hivyo wakati wa Eden, Yaani maana ya nguo ni tabia. Tabia yako ikiwa mbaya unakuwa uchi. Yaani kana kwamba huna nguo sababu umetenda vitu vichafu. Lakini Adamu alipojiona kwamba amekuwa ana matumaini, amekuwa mchafu. Sasa Mungu akafanya kitu kizuri sana ambayo tupata kwa kitabu cha Mwanzo 3:21. Mwanzo 3:21 anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Unaona vile alifanya? Aliwafanyia mkewe mavazi ya ngozi, wakavikwa sasa, ili uchi uweze kuondoka, ili baridi iweze kuondoka. Kwa hivyo ilikuwa ni nzuri sana. Hiyo nguo ambayo alivikwa ni ya utukufu. Ili alichinja kondoo na akatoa, akatengeneza, akamvalisha. Kwa hivyo alianza kuleta wokovu mapema kabisa. Hiyo mpango ya wokovu ilianza zamani sana. Ilianza baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Alipovalisha tu hivi, ikaonekana kwamba sasa imekuwa ni kumuokoa. Na hiyo nguo ambayo alivalishwa ni nini? Inaonyesha nini? Kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 8. Ufunuo 19 fungu la 8 nasema hivi, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Mungu anatuvalisha matendo ya haki. Nguo au mavazi ambayo tunavalishwa na mbingu ni nini hiyo? Ni matendo ya haki ya watakatifu. Ukikubali Kristo Yesu kuwa ni mwokozi wako, ukikubali Yesu aishi katika maisha yako, utavalishwa mavazi mazuri yenye nang'ara. Na hiyo mavazi ambayo inang'ara ambayo ni safi ni haki ya watakatifu. Ni matendo mazuri ambayo itaonekana wakati ambao umekubali Kristo. Wacha nikueleze, matendo mazuri hayatakuja kwa nguvu zako. Matendo mazuri yanatokana na wokovu ambao umeokolewa na Yesu. Kwa hivyo utakapovikwa katika mavazi mazuri na Kristo Yesu, ni kule kuishi katika ile maisha. Ngoja nikwambie ndugu zangu na dada, wengi sana wamekata matumaini. Wanasema kwamba mimi tabia yangu ni mbaya kabisa, haitawezekana nikuwe Mkristo. Nyinyi ambao ni Wakristo kuweni, lakini mimi jamaa mwingine alinieleza hivyo. Kanieleza hakuna kabisa, mimi siwezi kuwa Mkristo sababu mimi najijua. Lakini ngoja nikueleze, hakuna mtu anajifanya kuwa Mkristo. Hakuna mtu anaweza kujitengeneza kuwa Mkristo. Hakuna mtu anaweza kujisafisha kuwa Mkristo. Hakuna mtu anaweza kujitengeneza kuwa mtakatifu. Lakini Biblia inaeleza kwamba sisi tunavalishwa mavazi ya matendo ya haki ya Kristo. Tutavalishwaje? Wakati utakapokubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ndio wakati huo Yesu ataingia katika maisha yako na kukubadilisha. Je, mshaona watu ambao walikuwa wabaya sana, ambao walikuwa walevi, ambao walikuwa wanapigana, lakini wakati alipokubali Yesu akaanza kwenda kanisani na kila wakati akabadilika. Mkasema huyu mtu mbona amebadilika? Ni roho ya Mungu ilimbadilisha. Hakujibadilisha mwenyewe. Roho ya Mungu ilifanya kazi ili huyo mtu aweze kubadilishwa. Hatua ya nne, mwanadamu alipoanguka, Mungu alitangaza ukombozi wakati huo huo. Alitangaza ukombozi wakati huo alipoanguka. Alitangazaje wokovu? Alitangaza kabisa wakati huo. Vile alivyotangaza ukombozi ni namna gani? Kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 14 15. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko na hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi, utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Wakati shetani alipodanganya Hawa, alipotumiwa nyoka, alipotumiwa kwanza nyoka yenye alitumiwa akalaaniwa. Wacha nikueleze ndugu yangu, usijaribu kutumiwa kufanya vibaya. Kuna watu wametumiwa, wamepewa pesa ili waweze kuua mtu. Wanakupa pesa na kuambia, umepata pesa ngapi? Enda ua. Lakini mwenye atalaaniwa ni wewe ambao umetumiwa. Yes, hata yule ametumana mtu auawe, Atalaaniwa pia, lakini hata na wewe utachukua laana hiyo 100%. Mwenye alienda kausa ni 100%, na huyu pia ni 100%. Usije ukatumiwa kama yule nyoka. Unasikia nyoka amelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni. Na vile amelaaniwa, maana nyoka alikuwa na mguu. Ukiona ng'ombe ina mguu, mbuzi ina mguu, kondoo ina mguu, kila kitu ina mguu. Lakini mbona nyoka haina mguu? Ni kwa sababu alilaaniwa, akaambiwa kwamba wewe utakula mavumbi kwanza na utakwenda katika tumbo, kwa kuwa tumbo utajivuta. Hiyo ni sababu mnaona nyoka anajivuta. Ni laana ambayo alipewa, na sivyo peke yake, ni kule ukombozi ambao Mungu ametangaza na akamtangazia namna hii: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Uadui kati ya shetani au nyoka na uzao wa mwanamke ambao ni kanisa, ambao ni watu wa Mungu, ukawekwa uadui. Na kati ya uzao wako na uzao wake utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Maana yake shetani atajaribu kufanya vita na Wakristo, atajaribu kuangusha watenda dhambi, ingawaje watakuwa wakiweka kisigino tu, lakini atapondwa kichwa. Hata wakati Yesu alipokwenda msalabani, ilitangazwa kwamba, hiyo ni tangazo la Mungu alipotangaza ukombozi, kwamba wewe utamuuma tu kisigino, kisigino tu utamponda kisigino, lakini kichwa utapondwa. Unaona vile iko? Kupondwa kichwa ni kuuawa. Shetani alijaribu kuweka Yesu msalabani. Shetani alijaribu kumponda Yesu kisigino. Alifikiri atamaliza kabisa. Lakini Yesu alipoenda msalabani, akamponda kichwa shetani na nguvu zake zikaisha. Shetani akamalizwa nguvu zake. Kwa hivyo Mungu alitangaza ukombozi wake mapema sana. Hatua ya tano. Mwanadamu alipoanguka, Mungu alimzuia asikule tunda la uzima, asije akawa mwenye dhambi milele. Unaona vile ilifanyika? Mungu alimzuia asikule tunda la uzima. Maana katika shamba la Edeni kuna tunda ya uzima ambao ungekula unakaa miaka maelfu mamilioni na utakufa. Sasa Mungu aliona kwamba akila hii ya uzima ataishi milele kama shetani. Unajua shetani ambayo ni Lucifer alikuwa mbinguni na alikuwa amekula tunda ya uzima zamani. Na kwa sababu alitenda dhambi na alipokuwa amekula tunda la uzima hawezi kufa. That's why unaona shetani hata angekufa hawezi kufa. Lakini Mungu aliona kwamba ni heri anyang'anywe huyu mwanadamu akasukuma ili ukufe mapema, lakini ukiokolewa utafufuliwa na uwe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alipanga mpango mzuri sana ili mwanadamu akataswe na aweze kufukuzwa katika shamba la Edeni. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 22 hadi 24. Sema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni. Unaona vile ilifanyika? Mungu aliona akasema kwamba huyu mtu amekuwa pamoja sawa pamoja na sisi kwa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo kuliko aishi hivyo milele alafu baadaye achomwe aharibiwe milele, maana hakuna mtu angeokoka. Wacha niwaeleze hata siku ya leo. Mbona Mungu aliruhusu ugonjwa? Aliruhusu watu wakikufa? Aliruhusu shida mingi ili watu wajue kwamba hatumo katika dunia nzuri. Ili watu ambao wanafanya hesabu, ambao wanafanya calculation, ambao akili zao zinafanya kazi, wajue kwamba kumbe dunia hii haina maisha. Kwa hivyo ni heri tuweze kukubali wokovu. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kutengeneza mwanadamu ili aweze kukubali wokovu. Na hiyo wokovu ambayo tunakubali ni hili tupate uzima wa milele. Kwa hivyo Adamu akafukuzwa katika shamba la Edeni. Na alipofukuzwa katika shamba la Edeni sasa ikawa ni nzuri kwa ajili ya hiyo, akawa na shida ambayo itamfanya aweze kutengeneza maisha yake. Akafukuzwa katika shamba la Edeni na upanga wa moto uligeuka huku na huku kulinda njia ya mti wa uzima. Kwa hivyo mti wa uzima ukalindwa ili Adam asije akakula hiyo tunda.
Hatua ya sita. Hatua ya sita, mwanadamu angekufa kifo cha milele, lakini Mungu alipanga mwanadamu asikufe kifo hicho. Mwanadamu angekufa kifo cha milele, angekufa hiyo, lakini Mungu alipanga asikufe ile kifo. Yeye alipanga kabisa. Waibrania 2:9 anasema nini? Ila tuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu Kristo, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Mungu, mwanadamu angekufa, lakini Yesu alionja hiyo mauti ya kila mtu, ile mauti ya pili ambayo tukachomwa sote milele na milele. Utachomwa tena, wewe uliokolewa. Ndiye anasema kwamba yeye kwa sababu alifanywa kuwa mdogo. Mbona Yesu alifanywa kuwa mtoto? Mbona alifanywa ashuke mpaka akazaliwa katika hori la ng'ombe? Mbona alikuja chini, alinyenyekea? Ni kwa sababu ya maumivu na mauti, ili kwa sababu ya maumivu avikwe taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hivyo Yesu alionja mauti kwa kila mtu. Ameonja, usionje mauti. Hamna haja ufe tena. Hamna haja uende jehanamu tena. Na Yesu alimaliza hii mambo kabisa. Katika msalaba ya Kalvari yote yalikwisha. Alimaliza kazi ya wokovu. Wewe umeokolewa free na damu yake. Kwa hivyo wewe uulizwi chochote, unaulizwa tu kukubali Yesu ambaye alipanga ili uweze kuokolewa. Wanadamu wote walipangwa kuokolewa. Hakuna mtu anapaswa kufa na kupotea. Ni wewe peke yako tu utatoroka Yesu. Shida ya watu wengi ni kula kutoroka wokovu wa Yesu, ile hali wewe umetengenezewa njia ya uzima. Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi hii hadi 17, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mpango wa Mungu ambaye alipanga ili mwanadamu asipotee. Mungu alipanga Yesu aweze kuonja mauti. Mungu alipanga mwana wake afe. Alipoona kwamba mwanadamu amepotea milele, akapanga jinsi mwanadamu angekufa na afufuke. Mwanadamu angekufa kuliko mwanadamu apotee milele. Kristo Yesu akajitoa na Mungu akatoa mwana wake pekee, na akasema ili kila amwaminie asipotee. Naona watu wengi sana, ukiona lazima ya Ukristo, ukiona watu wakilazimisha watu waende kanisani, ujue kwamba hawa hawaelewi Biblia. That's why neno hili ambalo tunasema kwamba tusome Biblia, haitawezekana mtu alazimishwe. Biblia inasema kwamba ili aaminie. Unaweza mume kwa nyumba analazimisha mke, anakuambia lazima tuende kanisa. Kama ulikuja nyumba hii ni lazima tuende kanisa. Wacha nikueleze mzee, mume, hakuna siku una ruhusa ya kulazimisha mke wako aende kanisani, ama hata aende kanisa yenye unataka. Kama anapenda ile yenye anapenda mwachie. Lakini ukitaka aende kanisa lako, convince her. Convince kwa neno, somee neno mpaka akubali. Na asipokubali wacha aende ile anapenda. Hata akataka kwenda kanisani, achana, pembeleze tu pole pole. Hubirie mpaka abadilike. Lakini maneno ya lazima ni kwa sababu umevaa roho ya shetani. Shetani kazi yake ni kulazimisha. Shetani analazimisha watu waabudu yeye. Lakini Mungu alazimishi watu. Mungu anaambia watu njoni, karibuni. Anawazungumzia kwa njia nzuri. Ni kama unataka kuoa. Ukitaka msichana umuoe msichana mzuri. Msichana mzuri umeona ni sura mzuri, ni sawa. Na umempenda sana. Huwezi enda ukumlazimisha ukamwambia, "Wewe Jane, ninahitaji kukuoa, Karo. Nimekuona kwamba wewe ni mzuri na nitaka nikuoe haraka sana." Hata mtakosana, hata kubali hiyo. Lakini chenye kiko ni kumbembeleza pole pole. Jane, nimekupenda.
Wewe ni mzuri sana, wewe ukaa hivi, hata wewe ni mpoa, hata macho yako yanaonekana namna gani, hata nikikuona silali. Wewe ni poa. Sasa hivyo Jane anasema kumbe ninapendwa. Kumbe napendwa. Utaona kutakuwa na mabadiliko. Utashangaa Jane amefuata, amekufuata, amekubali umuoe. Lakini kazi ya lazima haitawezekana. Ndio neno la Mungu. Hata Yesu na yeye mke wake ni kanisa. Wewe utaolewa na Yesu akirudi mara ya pili, tupate uzima wa milele, tupewe uzima. Lakini sasa hata kulazimisha. Sikia vile Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii, nitarudia hapo, Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aaminie asipotee. Lakini watu wamefikiri kwamba wameweka hivi ili kila alazimishwaye. Kwa hivyo usilazimishe hata watoto wako waende kanisani kama hawataki. Walazimishe wakiwa wadogo, kwa maana unawapeleka wajajua. Lakini wakifika 18 years watachagua waende au wasiende. Lakini hata nayo ukifundisha kufika 18 years watakuwa sawa. Hatua ya saba, mwanadamu alipangiwa ahamishwe kutoka ufalme wa giza hadi ufalme wa nuru. Mungu alipanga mwanadamu ahamishwe kutoka ufalme wa giza mpaka ufalme wa nuru. Lakini tukirudi kukumbuka yale ambayo Yesu alisema kitabu cha Yohana 16:17, alisema hivi. Kabla tujasoma hapo, nataka turudie usome hapo. Yohana 3:17, utaangalia hapo. Hebu sikia vile Yesu alikuja. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumiwe, amhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mungu hakutuma Yesu ahukumu wewe. Yesu alipokuja kazi yake si kuhukumu. Yesu kazi yake ni kuokoa, alikuja kutuokoa. Lakini baada ya kazi ya ukombozi, hukumu ndio itakuja. Lakini sasa hivi hamna hukumu. Sasa hivi ni ukombozi. Usingoje siku ya hukumu ya jehanamu. Unakaa huko utapatikana umeenda huko. Na itakuwa ni wewe peke yako ulipotea. Lakini Yesu alituma ili alete ukombozi. Kwa hivyo katika hatua ya saba ni kwamba mwanadamu alipangiwa ahamishwe kutoka ufalme wa giza hadi ufalme ya nuru. Kwa sababu mwanadamu alipotenda dhambi akawa katika ufalme wa giza. Ilikuwa ni tu ni kuhamishwa kutoka ufalme wa giza mpaka ufalme wa nuru. Wakolosai 1:13-15. Wakolosai 1:13-15 sema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu aliyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yaani yeye alituokoa, na hiyo kutuokoa peke yake akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo. Alituhamisha kutoka giza. Wakati mwingine unaweza kusikia watu wanajiita Wakristo, wanasema sisi ni Wakristo, lakini wangali wako katika giza. Mambo ambao wanafanya ni ile ya giza. Hapo hujahamishwa, hujakubali kuhamishwa. Mungu anahitaji uweze kukubali. Ndugu zangu, ngoja niwaeleze. Kukubali kuhamishwa na Mungu. Kama wewe hujakubali Yesu, hata kama wewe ni Mkristo lakini hujaona kwamba mabadiliko hayajafanyika, kukubali sasa kuhamishwa. Yesu ako tayari kukuhamisha kutoka ufalme wa giza mpaka ufalme wa nuru, kwa sababu yeye alikuja ili aweze kukuokoa. Na tukihamishwa kabisa, mabadiliko yataonekana katika maisha yetu. Tabia yetu itakuwa tofauti. Hata wewe you will not believe. Utakuwa mtu mpole. Kama ulikuwa mtu wa hasira, hasira utaondoka. Mali ya hasira utawekwa furaha. Mali ya chuki itawekwa upendo. Mali ya vita kutawekwa amani. Mambo yote yatakuja hapo. Unasikia anasema kwamba katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tunasamehewa ile iliyopita na tunaongozwa katika maisha mapya. Huyo Mungu ni wa ajabu. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ndugu yangu, yeye Yesu amekufa kwa ajili yetu. Wewe unasema nini? Wewe umeokolewa. Wewe si ujitoe kwa Yesu. Hebu angalia katika maisha yako. Kata kitu siku ya leo. Mwambie Yesu, nibadilishe Yesu. Mwambie Yesu, nimekuamini. Anajali sio peke yake tu. Na ukiamini Yesu, anza kuenda kanisani, usikae nyumbani. Hata kana kwamba wewe ni mlevi na nini, enda tu hivyo hivyo.
Yesu amesema, hajasema ati uache. Enda kwa Yesu, maana yeye mwenyewe atakubadilisha. Maana anasema kwamba ametuhamisha, yeye ndiye atahamisha maisha yako mpaka maisha mapya katika Kristo Yesu. Ndio ngapo anasema kwamba Mungu, nahitaji kuhamishwa katika ufalme wako kwa ajili ya mpango wa wokovu. Asante, tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa mpango wa wokovu ambao umepanga kwa ajili ya mwanadamu. Tunahitaji uweze kutuhamisha kutoka tabia mbaya hadi tabia nzuri. Kristo aishi katika maisha yetu. Naombea dada huyu, ndugu huyu, baba huyu na watoto wote kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana. Nakukaribisha tena wiki ujao kwa saa na wakati kama huu katika kipindi hiki chetu. Kwa hivyo angalia namba hapo kwa runinga, nipigie simu, tuongee na wewe. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja?